Leo niko ushirika wa KKKT Kunduchi na niko na mwanzilishi au mkuza vipaji wa hapa KKKT Kunduchi Beach. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana apewe sifa.
Amen, amen.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael Bochela au Vunja Ngome.
Vunja Ngome.
Naam.
Nimepata tetesi kwamba unakuza vipaji vya vijana hapa ushirikani.
Ya, hii ndio kazi yangu Mungu amenipa ya kuhakikisha vijana wa hapa kanisani wanakuwa vipaji au nasema tunaibua vipaji vya vijana ili wafanye kazi ya Mungu vizuri hasa kwenye muziki.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo katika hawa vipaji kwenye kukuza, kwa sababu vijana wana mambo mengi?
Ya, changamoto ni nyingi. Niseme changamoto chache. Vijana kwanza, tulikuwa tukiimba zamani nasema vijana maji ya moto. Kwa hiyo vijana maji ya moto, ukigusa vibaya anaweza kukuchoma wewe mwenyewe. Kwa hiyo vijana wanakuwa na mambo mengi. Unaweza ukapanga jambo kwamba tuanze saa moja, mtu aje saa mbili, au amekuja pale tena atulii kwenye darasa na kimbia kimbia kuna huko mara anataka kuchati. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo niseme machache kwa changamoto vijana ni kutokutulia. Lakini namshukuru Mungu kwa vijana ambao nao hapa kanisani. Changamoto hizo zinakuwepo, lakini sio za kutisha sana na zinisumbui, na wengi wao wananielewa na wanafanya vizuri kwenye kazi yao ya kumtukuza Mungu upande wa muziki, wa kumwimbia Mungu na kupigia vyombo vya muziki.
Ambavyo ni vipaji hivyo ni kama vipi?
Vipaji hivi ambavyo tunaviibua hapa ushirikani ni uimbaji. Aha, mtu mwingine anataka tu aimbe amwimbie Mungu lakini hawezi kuimba, ataimbaje? Sasa kwa sababu mimi nimesomea kazi ya muziki, basi na nikigundua mtu anaweza kuimba na nakaa naye namfundisha anaimba. Tunaibua vipaji kwa upande wa wapigaji wa drums. Wapo wengi wamezaliwa kwenye ualimu wangu mimi. Kuna Benjamin Godlisten, kuna Kenny Godlisten, kuna mtu anaitwa Skein Kasamala, kuna wadada, kuna Angel Mgina, kuna Restuta Lazaro, wengi siwezi kuwataja nikaorodhesha wote.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Deborah Valentino, wengi kwa kweli ni masolo wazuri kwenye stage. Na sasa kuna kijana mpya ambaye anaibuka anaitwa
Yeah. Sharon.
Sharon. Yes, Sharon. Sharon anakuja vizuri na hata leo kwenye ibada leo amehudumu vizuri sana kwenye upande wa kwaya na praise team.
Mbali na kukuza vipaji wa vijana hawa, ni kitu gani kingine ambacho unakifanya?
Mimi ni msanii kifupi, ni msanii, na ukizungumzia habari ya sanaa inabeba vitu vingi sana.
Ndio.
Mimi nimesoma Bagamoyo, chuo cha sanaa Tasuba. Na hata kabla ya kusoma Bagamoyo nilikuwa nafanya kazi ya bendi, piga muziki wa bendi, wanaoita muziki wa dunia. Sasa muziki wa dunia tafsiri yake ni pana kidogo, tusiongelee, lakini ukisema muziki wa dunia maana yake haumtukuzi Mungu. Kwa hiyo ni muziki wa hao wanaoimba rangi ya chungwa na sina makosa na kitambaa cheupe. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hiyo, baadaye nikahubiriwa na kufanywa uinjilisti, nikaja kanisani hapa. Kwa hiyo nina kati. Kuna swali lako lisemaje? Sihitaji pale.
Kwenye huduma yako hii ya kukuza vipaji, je, kuna vijana ambao wanasikiza hizi nyimbo za kidunia? Hizi nyimbo za kidunia, je, kusikiliza ni dhambi?
Si dhambi, si dhambi. Ila unajua ukisema neno dhambi, dhambi inakuja baada ya wewe kuanza maamuzi ambayo hayataleta faida nzuri kwenye jamii. Hiyo ndio dhambi. Lakini unaweza kuta mtu anasikiza nyimbo inaimbwa inasema, wakati nilikuwa mdogo, nilikuwa mdogo, nilikuwa sijui shida wala raha, nilikuwa nategemea wazazi wangu, lakini sasa nimekuwa naona shida nyingi duniani. Ni wimbo huo wameimba kina mzee Bichuka.
Ndio. Yeah.
No, sio Bichuka, mzee nani huyu King Kiki na wenzake kina Babsea ndio walimba nyimbo hiyo.
Ndio.
Wakati nilikuwa mdogo, nilikuwa mdogo, nilikuwa sijui shida wala raha. Sasa nimekuwa naona tabu nyingi duniani. Sasa mtu akiimba akisema nyimbo hiyo ina dhambi gani? Maanake anajifunza kwamba kumbe ulikuwa mdogo, unahisi kwamba ni starehe tu, maji hapo utaoga, chakula kipo utakula, kumbe ushakuwa mtu mzima. Kuna kulipa kodi, kuna nini, kuna wimbo ukiimba unafundisha habari za wanawake.
Ndio.
Kuna nyimbo zingine zinafundisha habari za ndoa.
Ndio.
Kuna wimbo wa Otu Jazz unasema nakupa taraka kwa shingo upande.
Yeah. Upande.
Kwa nini?
Yeah.
Huyu bwana anampenda mke wake, lakini mke wake amefanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo anasema nenda, lakini nifanyeje? Nenda, nakupa talaka kwa shingo upande. Kwa hiyo mtu nyimbo kama hiyo haina dhambi.
Ila sasa mtu akiingia kwenye mambo hayo kusikiliza ili aende kule, ina madhara, ina madhara. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo kusikiliza nyimbo hizo,
Kwa hiyo inategemea na maudhui ya nyimbo.
Maudhui ya nyimbo. Sasa huwezi kusema eti wimbo nyimbo kama hata nisitaje hapa, hata ilikuwa inaweza ikawa ni changamoto. Kuna nyimbo zinataja vitu vya miili ya watu.
Ni kweli.
Huwezi ukasema usikilize ikusaidie. Chura sijui sasa chura chura
Vijana wengi wanapenda kusikiza singeli.
Sasa ukishaangalia habari ya chura basi wewe mwingine kwenye chura, tazama kwenye maji, pata tabu.
Kweli.
Kwa hiyo chura haifai. Lakini kuna nyimbo za kufundisha watu maisha mazuri, haina ubaya kusikiliza.
Kwa hiyo unashauri vipi vijana ambao wanatamani kujiunga na muziki kwenye sekta yako hii ya kukuza vipaji? Unashauri vipi vijana hawa au wakupate vipi ukiwa kama mwanzilishi au mkuza vipaji?
Mimi nawashauri kwanza wamkubali Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukishamkubali Yesu na kuokoka, umo ndani ya wokovu utakutana na hayo yote ambayo unayahitaji. Kwa hiyo ukiingia kanisani, mimi mfano mimi nimeingia kanisani nilikuwa siwezi kufanya shooting. Unajua, nilikuwa sijasoma muziki kabisa. Lakini baada ya kuingia kanisani faida yake nilipelekwa kusoma Bagamoyo. Nimejifunza kufanya shooting. Nimejifunza vitu vingi, mambo ya sound nafanya. Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo nafanya kiasi kwamba mpaka yanafika sehemu yananizidia. Kwa nini? Kwa sababu nimempokea Yesu na kuingia kanisani. Kwa hiyo ninachowashauri vijana ambao wanatazama kipindi hiki cha kwako waje kwa Yesu. Na kwa hapa kanisani KKKT Kunduchi ni kanisa ambalo liko peupe tu, liko wazi, unaweza kaliona kwa haraka tu. Kwa hiyo ili wanipate mimi waje KKKT Kunduchi Beach, na wakiendelea kutazama Vijana Church Show watamuona Vunja Ngome hapa, na kiongozi na mtangazaji wa Vijana Church Show atawaambia anapatikana wapi.
Naam, huyo ni mwanzilishi au mkuza vipaji wa hapa KKKT Kunduchi. Mimi ni Kaya Goldison. Tukutane.